Nasikia sasa aje mdogo wako ndio vile ameolewa, wamemletea mi inaitwa gaje hii Mkirundi.
Miseke.
Baleta miseke ya kutosha hapa, miseke ya kutosha. Mpaka mananasi za Burundi ziko hapa. Unaona mananasi, unaona? Cheza na mamiseke. Eh? Leo Ornella, unajisikia sasa aje leo katika ndoa ya dada yako mdogo? Unaona vinywaji vya wageni. On. Yaani mpaka huku chini. Ona ma Heineken, ma nini hivi. Hapana. Hivi vyote ni vinywaji. Cheza na sherehe. Sherehe za Ulaya wewe. Cheza na sherehe tani. Unaona wametutia mpaka na mbuzi. Hawa majamaa wako serious. Hawa jamaa wako serious. Hawa watu wako serious. Tuone mbuzi hapa. Na mbuzi.
Masarawi.
Na mbuzi hapa. Ndio naitafuta hii mbuzi hapa. Unaona mbuzi ya huku nayo inaikuwa kwa style fulani.
Lomba napokea mbuzi ya madharau.
Abarundi kazi. Woo! Hey. Wajomba hawa wa mtoto.
Ndio nakwambia leo kuhusu mali.
Ndio watawaambia siku gani watakuja.
Yeah.
Watu watasikia. Si watu wako pamoja na sisi hapa.
Tuko hapa.
Watu watasikia kupitia Leza TV.
Hatuwezi kawacha wakaenda hivi hivi.
Leza TV iko hapa kwa sababu ya hiyo. Lazima tutoe siri zote, au sio bwana? Safi sana. Pamoja. Yes, kama kawaida, kama nilivyokuambia, Leza TV tuko nyumbani hapa kwa kina Princess, kwa kina Ornella, kwa kina Kamusizo. Tumekuja kushuhudia hii sherehe ambayo inaendelea hapa. Ni sherehe kubwa sana. Vitu vimeletwa vingi sana sana sana. Kwa hivyo watu wangu, tunafurahi sana kukutana hivi kwa sababu ya watu ambao wanapendana. Watu wakipendana, acha wapendane. Princess na bwana yake wanapendana. Juu mtu hawezi kuja kuangalia, mtu hawezi kuheshimisha hivi kama hakupendi. Unaona eh? Kama hakupendi. Unaona hata mjomba hapo anacheza hapa, anacheza rumba. Inamaanisha watu wanafanya nini? Wanapendana.
Yeah.
Watu wanapendana. Tuendelee kupendana. Ndio ndio alivileta. Eh? Awa wakabizi hapo sasa mjui unatoa nini na nini? Unataka toa watu watarudisha kwao. Ikie kwa mihali ambayo ulitoa jua nini? Tuko kwenye sherehe. Sherehe ya Waafrika. Nikiwa na ndugu yangu hapa nani?
Kamuzizo.
Kamuzizo yeye mwenyewe hapa. Ewa, sherehe ni ya kinyumbani. Ngoja niwaonyeshe kani ya kinyumbani. Ngoja. Twende tuonyeshe kani ya kinyumbani.
Lamedi kuja nifungie kiatu mtoto wangu. Mwambie anko akufungie. Melody nifungie kiatu.
Yes, leo ni siku ya Princess. Ama ukitaka dada yetu Princess, wageni yake tayari wamefika kutoka Montreal. Mizigo kutoka wapi? Burundiano. Ni Burundi, Burundi bwachu.
Sasa mwanangu waliingia ndani.
Mama mko naogopa wageni, simwende mwapokee mwasemeshe.
Basi njoo niko munini mie mchumba tu niko nyuma yenu.
Sawa basi. Mgeni wetu anajianzake papa nje kujikunyia yake.
Bagae pale kumulango watu wanatenga.
Eske tuanze kuingiza watu wala tuanze kuingiza vitu?
Siui sasa.
Yes, ugeni unaendelea kukaribia ugeni. Hawa ndio wageni wetu kutoka Montreal. Wamekuja na mizigo kweli kweli. Wamekuja kuangalia Mke wao Princess pamoja na msichana wao ama ukitaka mtoto wao. So ndio hivyo. This is Canada. Geni
Sio tunanyangula.
bado bado hapa.
Tapokea mnyumba kwa hapa nje. Ndani kabisa kule.
Ewa, sawa sawa, mtufanyie tu kazi, haina shida. Si mlituoea.
Mwingine ndani.
Yaani mali kama yote.
Mule mwana ukakangu hapana hapa ndugu yangu.
Ah ah ah. Sio tuko tunaangalia tu mali.
Ah, yuko vile mzee. Mpaka mweno ndani kabisa mtapokea vitu yenu.
Sio tuna Ndio, haina shida.
Ndio mnaelewa?
Ndio. Sio tunaendelea kuangalia tu vitu. Tunafurahi mmetuletea vitu kweli. Oh. Mmejua kutuheshimisha. Kawaida eh? Ifo kuheshimiana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wanajua kutuheshimisha.
Unaona sasa hii? Hii ni dote ni nini?
Eh?
Si dote hii. Tia mdote hii.
Hapana, yote bado. Hapa ni introduction.
Dote ili dote.
Hata sio introduction. Hapa mnakiangalia mtoto kwanza.
Jebukubali dote. Ni mnakiangalia.
Hapa mnakiangalia mtoto, msamaha kwanza. Ndio watu wapigisha magoti nyuma mshaanza sema sema. Ngoja mfike huku ndani mtajua. Mtajua vitu tuliwapangia ama nitoe siri.
Unaweza weka siri tu sasa.
Niweke siri? Sawa sawa. Hapa napo tutabasamia kabisa.
Mko sasa.
Hapa tutabasamia kabisa hapa. Tutaanza kufungua mioyo polepole. Eh? Abako baka. Abako baka. Walioa bwana, wanakuja kuangalia mtoto wao. Sisi tunafanya utani wa kishemeji. Si mashemeji ni watani? Unaona wametuletea mpaka na mbuzi. Hawa majamaa wako serious.
Bagra na mbuzi hii.
Hawa jamaa wako serious. Hawa watu wako serious.
Tunabadharau.
Tuone mbuzi hapa.
Tunabadharau.
Na mbuzi.
Sio masarawi.
Tunabadharau.
Na mbuzi hapa. Ndio naitafuta hii mbuzi hapa.
Na mimi ndo lomba.
Unaona mbuzi ya huku nayo inaikuwa kwa style fulani.
Lomba napokea mbuzi ya madharau.
Mbuzi.
Ya kukuya oa. Tutaleta mara 10.
Sema mtuambie mapema tukutane mstadi.
Ya, sio pia wapo tuipige mpaka kule. Ya, nitie mpaka kule.
Mtuambie mapema tukutane mstadi siku ya kuoa.
Tana wapi?
Mstadi.
Muko na stade huko. Mbona stade hapa?
Tawapeleka pale ku Videotron.
Tare kwa sababu mngele mnajuana nyinyi wote kabisa.
Hapana park stade.
Mstadi. Tuko na stadi hapa za mingi.
Kamera iko juu sana.
Iko sawa. Acha nione, acha ni zoom ni.
Bon, Bagra.
Okay.
Tunataka ingia Samuel Sampaleni.
Sawa sawa.
Mtumia rendezvous mpale.
Tunaenea,
Eh? Oui, mpaka ndani mnyumba kabisa. Ndio mtu alikamatia mnyumba sasa. Mtafute fasi.
tunaenea.
Après bora. Bof. Tuanze.
Nini ni aje? Tunaenea baba shaka. Na mamuka iko hapa.
Mama, kiasi mbele.
Na kwa kawa tunaenea. Na mamu tunaenea, tunaenea.
Wanakuja.
Tunaenea hivi tabakia na tunaenea, tunaenea.
Mama nenda pale. Msalo. Msalo.
Karibu karibu wageni.
Asante.
Woo!
Tia pale hapo mbele mbele hapo. Si hapa. Sawa.
Tia kwanza hela kule kwanza. Hakuna nafasi.
Karibu wageni. Jambo jambo. Jambo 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 jambo.
Ya Mungu kweli mie mwenye beba kitu kwa mganga.
Halo, TV. Halo.
Yes, sherehe ikiwa inaendelea huko ndani. Kuna joto kweli kweli. So hii ndio mitaa yetu ya Canada kama unavyoona, tuko kwenye sherehe hapa nilivyosema. Wote uliwaona ni Waafrika kutoka mataifa tofauti tofauti, wapo wa Tanzania, wapo wa Burundi, wapo wa Congo, wapo wa Kenya. Yes, nadhani nikipata nafasi ya kuzungumza na kila umoja tutakuwa tunazungumza na yeye, lakini as you can see guys, hivyo ndio kuko. Yeah, ndio huku. Acha nikuonyeshe mitaa yenyewe na mahali ambapo sherehe inafanyika ni huku. Sasa hii ni kama saa 2, saa 3 usiku, saa 2 kama na nusu hivi hapo. Ehe. Kwenye hii dirisha hapa ndio sherehe iko. Nadhani unawaona hapo. So huku kwingine kote kunaishi watu tofauti tofauti, lakini sisi sherehe letu liko hapa. Yes. Na mziki unapigwa huko kama kawaida. So hapo ndio sherehe iko. Watu tumepark tu barabarani. Unaona haya magari yote ni magari ambayo yalikuja kwa sherehe ya dada yetu Princess. Yes. Ni mengi. Ehe.
Haya yote yanapark huku barabarani, yaani parking huku limejaa kama kawaida.
Toi, je n'avais jamais connu ça. Romantique,
Pilau!
Hakuna tofauti. Macho macho sawa. Atapiga machizo. Atapiga machizo.
Wakwabona bibi.
Unaona bebo.
Eh?
Nakulomba simu.
Wakwabona bibi jambo. Wakwabona bibi mshaandaa chakula eh?
Mungu na umeendelea kuonekana na kutenda makuu na maajabu. Muda kama na huyu familia nzima iko mahali hapa, na sisi majirani kama marafiki tukiwashirikiza kwa ajili ya kusherehekea furaha hii ambayo ileta ndani ya familia hii. Tunasema asante kwa usafiri, umekuwa dereva na kiongozi, sifa zikurudilie Mungu wetu. Na kufika ndani ya nyumba hii na kupokelewa, tunasema asante kwa familia imeweza kupokea. Tunaenda tena kukushukuru baba yangu kwa mazuri umetutendea, maajabu umetenda ndani ya jamaa mbili hizi. Ninakuinulia mtoto huyu mikononi mwako papa, uendelee kumbariki na kumlinda. Bariki kifua cha mama yake, mpe maziwa mazuri, amnyonyeshe maziwa yenye afya yenye kutoka kwako. Baba yake mikononi mwako umbariki, uwapatie riziki wanapotoka kutafuta wakapate, ili waweze kupata cha kulisha mtoto huyu. Baba yangu, mtoto huyu mikononi mwako, uendelee kumwandalia maisha mema, hasa maisha yenye kukujua, akomae ndani ya maneno yako, akutumikie na akupendeze katika ujana au hadi uzee. Umulinde na kumkinga na vijicho vya wanadamu, maadui na wenye kuleta mawazo mabaya ukawakinge naye, na wenye kuwa na nia mbaya wasiweze kugusa kujua nyumba hii. Wanapokuja na nia mbaya, ukabadilisha mawazo yao. Endelea kubariki anayeingia na kutoka, kubariki kila mmoja mahali hapa kadiri ya mapenzi yako. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Karibu, karibu. Karibu tena, bado tupokee vitu zingine huku jameni.
Mimi sipokea watu.
Karibu. Asante. Ingine hapa tipsa. Karibu. Nzuri.
Tunaonana tena.
Tunafurahi sana kuwapokea, kuwaona katikati yetu, lakini kwa kama si naona mama mchungaji ameomba, yani roho ni umoja. Nisikia namuita mama mchungaji na mimi namuita mama mchungaji kwa heshima zake.
Ndio.
Kawaida sisi ni Wakristo, tunaanza kila kitu kwa maombi na ni vizuri sana. Sasa kuna neno ambalo kwa lugha yetu ya Kirundi wanasema ngubunyegeri wiragira kuigufa.
Sawa.
Kabla hata nitie Kiswahili cha kawaida tunasema bunyengelele unazungumzia kumfupa. Sasa tunaona tuko na vinywaji, kabla ya kusonga mbele ya kuendelea mambo mengine, ni vizuri kwanza tuanze kushusha kidogo kidogo juu mlimo uanze kuwa baridi. Asante sana, karibuni, vinywaji vipo hapa, kila mtu anachukua kile ambacho anajisikia.
Okay.
Kama kuna kinywaji chenye hauchukuagi hapa, utasema tunakuletea. Ndio.
Hatutaikosa. Hatutaikosa.
Au msururu.
Hatuwezi ikosa.
Papa. Hapana, kila kitu ni étape par étape. Tutawapatia nafasi kila kitu kitakuwa na tunatumia kama gisi kule nyumbani kwetu wanatumikaga.
Ah, njo couple hii hapa iko hapa kumbe. Mbona mjaniambia bandugu? Couple de Buloba papa et mama. Oui oui, Princess uraberewe. Uraberewe cyane. Bofu. Karibu.
Merci, merci.
Karibu.
Kiti tusaidie
Leo unasikia sasa aje mdogo wako ndio vile ameolewa, wamemletea mi inaitwa gaje hii Mkirundi?
Miseke.
Baleta miseke ya kutosha hapa, miseke ya kutosha. Mpaka mananasi za Burundi ziko hapa. Unaona mananasi, unaona? Neza na mamiseke. Ehe. Leo unaelewa unajisikia sasa aje leo katika ndoa ya dada yako mdogo?
Ah, haiko ndoa.
Haiko ndoa eh?
Hapana.
Ni sherehe ya nini?
Ni sherehe ya kutoa mtoto nje.
Tuambie watu waelewe.
Katika ni mila na desturi ya Kirundi.
Ya Kiburundi. Bwana ni Mburundi eh?
Ya no ni Mbembe.
Na bibi pia. Bibi ni Mbembe. Mbona sio Babembe hapa? Mbona waongee Kibembe humu ndani? Na kisi Babembe wanalala huko tuwaribere.
Ndio mpaka waongee Kibembe.
Sawa mko Babembe wa town, Babembe wa town au sio bwana?
Hapana.
Sema tu mko Babembe ba Mvile, Babembe ba Bwiza, Babembe ba Buyenzi.
Ya tuko Babembe Babwiza, Babuyenzi, Bakamembe.
Rekodi huyu ndo anajua.
Unajua Kibembe? Ewa. Sawa, turekodi hapa. Turudi hapa. Ewa, mtuambie bwana, hii sherehe ni ya nini kwanza?
Hii sherehe kawaida, hii sherehe kuja angalia mtoto
Ndo mjomba mtoto huyu.
Ya kuangalia mtoto.
ya sababu binti yetu amekuwa amezaa, lakini familia ya bwana ilikuwa haijafika kuja kuangalia mtoto.
Okay. Aha.
Tunaona wakati wanakuja angalia mtoto, kwa tunawakaribisha kwa furaha.
Okay.
Yani ndio jinsi unavyoona hapo, mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Ah. Na sasa sherehe tumeona kuna misumba ya Kiburundi hapa. Ndio mimi naita nini
Miseke.
Iseke
miseke.
Oui, miseke.
ya
Na okay, miseke ya Kiburundi hapa.
Ibiseke.
Imiseke. Hivi.
Ibiseke.
Oh, be ibiseke.
Ewe.
Sasa hivi ibiseke nani Murundi kati ya baba na mama?
Hapo unasema unauliza jambo la maana sana. Kawaida baba ye iko na nani ya Kirundi baba, kwa sababu ndio maana wameleta Make ni culture ya kwao.
Baba. Okay. Okay. Kwao na mama ni wapi?
Kwao na mama wao ni Wabembe,
Ni Wabembe wa Bujumbura. Ndio tunauza mbona?
Kura.
Mbona hatuwaoni babile babyangeni hatuwaoni?
Wote bako kule baba,
Ni makala wale
Oh,
kule.
kucheza.
Babembe wako kule.
Ya.
Sawa sawa. Maana tumeenda na mila ya Kiburundi kwa sababu kwao na bwana ndio wamekuja kwetu.
Sasa tunawapokea ni wageni. Tunapaswa fuata, wanakuja na mila yao, wanakia tuonesha kwao wanatembea aje.
Okay. Safi.
Ndio maana tumeleta hii.
Mtoto wenu anaenda wapi? Maana unaonyesha mtoto
Ya.
Tutamwambia mali leo leo ama
Amina kuhusu mali sio ya kuongelea leo.
Mahali
si ya leo.
iko inakuja.
Inakuja baadaye.
Ya.
Hawa ndio wajomba hawa wa mtoto.
Leo ndo atakwambia leo kuhusu mali.
Leo ndio watamwambia siku gani watakuja.
Yeah.
Watu watasikia. Si watu wako pamoja na sisi hapa.
Tuko hapa.
Watu watasikia kupitia Leza TV.
Hatuwezi kuwaacha wakaenda hivi hivi.
Leza TV iko hapa kwa sababu ya hiyo. Lazima tutoe siri zote, au si bwana?
Merci beaucoup.
Safi sana. Pamoja.
Desire.
Yes, kama kawaida, kama nilivyokuambia, Leza TV tuko nyumbani hapa kwa kina Princess, kwa kina Ornella, kwa kina Kamusizo.
Zizo.
Tumekuja kushuhudia hii sherehe ambayo inaendelea hapa. Ni sherehe kubwa sana. Vitu vimeletwa vingi sana sana sana. Kwa hivyo watu wangu, tunafurahi sana kukutana hivi kwa sababu ya watu ambao wanapendana. Watu wakipendana, acha wapendane. Princess na bwana yake wanapendana. Juu mtu hawezi kuja kuangalia, mtu hawezi kuheshimisha hivi kama hakupendi. Unaona eh? Kama hakupendi. Unaona hata mjomba hapo anacheza hapa, anacheza rumba. Inamaanisha watu wanafanya nini? Wanapendana.
Yeah.
Watu wanapendana. Tuendelee kupendana. Tuendelee kupendana.
Kauka.
Kako ndani. Kako ndani. Kako ndani. Unaona mjomba pale ako anacheza.
Makanya ziko wapi?
Anafurahi juu ya mali mjomba. Chef wako hapa. Kuja hapa kwanza chef. Tuko na chef Kabambe hapa anaitwa Tipson Pachu.
Wewe mambo yuko mkede, tuko busy leo, tuko busy.
Wewe ukifanya sherehe, ukitaka watu wako wakule washibe, watu wasiibe chakula.
Askosi.
Niko hapa.
Tafuta Tipson. Uko na mariage, uko na sherehe yoyote ile, unataka chakula yako ikue, watu wakule washibe, ya propre, ya kalite, na watu wakule washibe kwa wakati.
Wewe ampeso. Ya propre, ya qualité, ya 2026.
Tafuta Tipson.
Donc
Tunakushukuru sana. Ha?
Kamera nayo tafute Leza.
Kamera Leza TV.
Ukitaka sherehe yako ipendeze, watu waione, dunia mzima ishuhudie, sahani ya jamii kwa hapa.
Awe.
Wewe tunaendelea na kazi.
Anapiga na sahani anaenda kule.
Yeye ndo alinunua
Sombe.
Melo.
Aita nani nilimwambia atasukula masahani kesho.
Chukua mtoto mwana naye kule.
Anaanza hapa
Hii maembe bange wapi?
Atasukula masahani kesho.
Anasikia mpeleke.
Huyu ni shemegi wa taifa, shemegi wa nchi.
Kwanza anataka wazi. Mtoto kadogo. Oya. Hii pima hii. Ornella, ili pima. Pilipili ile. Sita kwa 2000.
Shemegi anachukua chakula ndogo ndogo. Shemegi kula, tumetayarisha kwa sababu yako.
Nakula usiku ingali mrefu.
Usiku ingali mrefu.
Eh.
Anachukua nyama za michopo.
Ah, michopo tu mimi niko kanibal.
Ah, shemeji anajipunja sana bwana. Ya princess. Shemeji anajipunja, anachukua chakula kidogo.
Hakulaki sana.
Nani alipiga chakula? Denise. Mama ameenda kula hivi hapa.
Napendaka.
Sana. Ndizi na ndagaa. Kuna. Ni wakati wa bibi harusi kuchukua chakula. Mama mtoto anaitwa Princess.
Mimi huyu.
Na watu wanajua safi sana. Na watu wanajua kujichagulia majina, yani ni princess kweli, kama mtoto wa mfalme. Hanaga haraka yani. Pozi, ngoja nikupishe hapa da princess uchukue chakula.
Kuja kuja, chomoka hivi, chomoka hivi niingie huko.
Dada. Dada. Kama bora yuko inafanya?
Watu huko wakulagi mingi, watu wanakula tu matunda. Watu wakishafika Ulaya wakuli mingi, wanakula matunda. Watu wa Ulaya wanashiba kachumbari. Nakotuna Nzambe ponani. Eh?
Uko nafanya kazi ewa waoni kama unafanya kazi.
Niko nafanya kazi.
Eh, oui.
Ni Tipson wakati wa kukula vyuku.
Eh bana, mimi naonyesha image gisi niko.
Usio na wasiwasi.
Eh.
Ngoja.
Nishakuwa mzee, mimi unanitakatisha kabisa.
Safi sana. Niko pamoja na mzee wangu.
Eh.
Tajiri huyo hapa. Huyu ni tajiri huyu.
Niko hapa. Eh, Kizigenza.
Miongoni mwa matajiri ambao tuko nao hapa Trois Rivières.
Eh.
Huyu ni mmoja wao.
Eh.
Tajiri umepoa.
Poa poa.
Tajiri amepoa, unaona eh?
Anarudia.
Eh? Tipson, chakula ni ya kujilogotea.
Ah, ni kama kawaida yetu.
Ni buffet.
Hatuwahi kosea.
Hatujaikosea eh?
Hapana.
Ewani. Chakula iko kama yote, kama yote.
Unajipimia mwenyewe tu.
Unajipimia mwenyewe.
Eh.
Tumbo lako ndio kipimo chako.
Ya.
Oui oui. Sasa Desire, sema Desire anataka kula. Desire.
Hapana, mimi mingi kawaida.
Hawakulagi mingi?
Ah, mimi mingi mingi.
Mnaanza shiba tu kachumbari, matunda.
Kachumbari, matunda, ya tu hapo.
Okay.
Na maji tayari.
Safi sana. Na maji.
Yeah. It's Canada.
Safi sana. Canada eh?
Yeah.
Hakuna kujiua. Safi. Vous les filles, vous les enfants, pourquoi trop de bruit comme ça?
Oui. Parce qu'on parlait de quelque chose.
Pourquoi? Qu'est-ce que vous parlez qu'on ne peut pas écouter? C'est quoi?
Parce qu'elle nous montrait comment elle a dit à l'autre à sa père, elle était comme.
Ok. Mais vous êtes content, hein?
Oui.
Très contente encore.
Oui.
Mais il y a des nourritures ici, pourquoi vous ne mangez pas?
Après.
Après. Après les adultes, maintenant c'est les enfants qui vont suivre. C'est ma oui, oui.
Oui, oui.
Aha. Huyu anaitwa sasa, huyu ndio anasimamia sherehe, kiongozi.
President.
President anaitwa chairman. Chairman.
Vitu iko bien John. Mambo iko bien, oui oui.
Mambo ni ya Bulaya eh? Acha nisogelee vizuri. Unaona eh?
Sawa.
Kwa hata wafungue chupa za sijui ma Primus, sijui manini.
Vitu iko sawa.
Huko hawataki pofu.
Eh,
Ah, DJ anakanyaga waya. Bandugu. Ndio nyimbo hizi. Munjo msanii anajua imba mkongo vizuri.
Ndio naanza tia mbatu wa
Eh? Eh. Hapa sasa ndio fete na kwa bakubwa. Siwezi kwa piga nyimbo za wafanyika, nyimbo za watoto watoto. Eh. DJ yako na chati.
Nipunguze.
No, kuka na
Ata babimisi.
Mfupi,
Wanataka ongea.
Naona wewe ni wapatili na masena.
Kama mamako shida.
Bibi ya kwa Naomi. Ah, si nani wana kuna kuprepare wale ni padiri. Baba ni sawa kitambala.
Tunawatakia bon appetit.
Merci.
Ndio.
Padiri.
Pardon kidogo, wanza maneno, wanza maneno.
Jambo tena wandugu. Jambo. Bon appetit.
Merci papa.
Na furahi yote. Sasa tunafika wakati ambao
Sasa mimi nakwambia uniletee visamu.
Darema bako naongea.
Darema.
Sorry kaka.
tuna shida. Tuko hapa si wamoja ambao tumewapokea, tumeshaikaa, tumeshakunywa. Naona furahi yote tuko tunatafuna, tunameza. Sasa tunafika wakati mzuri sana wa kusema tuwapokee, kwa sababu si wamoja hatujui kwa nini mko hapa. Hatujui kwa nini mko hapa. Tumewapokea na furaha kwa sababu tukiona watu wanakuja tuweze kuwafungia mlango. Lazima tufungue mlango wakuje, kwa sababu walituonyesha kama wanakuja kwetu, na sisi tunaona sisi wanakuja kwetu wakawa na furaha, tena wanakuja wanapendeza, wanafurahi tena wengi sana. Tukasema hapana, watu sio watu wa kudharau, ni watu wa kuheshimia. Na ndio maana tumefungua mlango. Ndio tumefungua mlango, tuwakaribisha, mmeketi, mmekunywa na tuko tunakula. Sasa tunapenda kujua kwa nini mmekuja, kwa sababu hatujui kwa nini leo hii tariki ya leo, tariki ngapi? Tariki 4 za mwezi wa 7 tumepokea wageni, hatujui kwa nini walikuja. Sasa karibuni, ni nafasi yenu hii ya kuja tuwajue nyinyi wa nani na tujue lengo lenu kuwa mahali hapa. Karibuni.
Acha tumuulize irresponsable.
Kwa sababu hapa tujui tuko naona ndugu kwa nisikia tu wale kwa sababu anafanana na hii, anafanana na huyu. Lakini naona huyu sisi tunamjua huyu dada, huyu yake princess. Ile ni majina yangu Hamisi princess. Naona mwingine ndugu pembeni yake anavala chapeau, anavala haiconcorde. Hatujui ni nani. Sasa ni vizuri tujue ni nani na tufahamiane zaidi. Karibuni.
Amen.
Baitupa
Ah, iko tu sawa.
Pastor,
Siba wote ni abote hapa.
atatuambia. Pastor, utuambie kwa sababu tunakuja hapa na mimi mlinileta leta sijui ya.
Huyu dada na yeye.
Na utaona kuna kabisa. Ni akatoto.
Amena.
Awazidishie kabisa.
Amen.
Mifuko yenu isikosake hata siku moja.
Cardo.
Amen.
Bon, umetuuliza
Sasa unajua mimi sikuona mwenye wako naongea.
mnataka mjue kwa nini tuko hapa, lengo letu.
Ndio.
Hatuwajui kama ni mko watu gani.
Mtatujua tu, msiogope.
Tuache boga. Maana tuache boga.
Amsiofu hata.
Sawa sawa, tushaacha.
Hii familia yetu si mnaona ni group shock eh?
Tunaenea.
Tunaenea kabisa.
Hivi ndio mnakwaga.
Hakuna kasorobo.
Tunaenea.
Ukua kule.
Hakuna kasorobo.
Sawa sawa.
Sisi wote hapa tunataka kumgonga mtu huyu
Mmoja. Safi sana.
ya mtu huyu
Mmoja.
Mwitikie bwana.
ya mwisho wa mtu huyu ndio mama yetu, anamuita Mama Kawa Esperance. Kabla sijaendelea, na msia shimame kidogo mtizame.
Sherehe. Sherehe inogire. Mama ni mtoto wa 2000?
Wa 2000.
Safi sana, safi sana.
Hapa pako wa 2000.
Kupitia yeye kuko wakwe, kuko watoto, kuko wajukuu na wajukuluza.
Ndio. Wow.
Kupitia yeye, maana yeye ndio source ya sie wote.
Chemuchemu yetu ya familia ni yeye. Baraka yetu ni Fierté yetu ni Upendo wetu wote ni Ujasiri wetu yote ni mama pale.
Yeye. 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 Ni yeye.
Matumaini yote
Ni yeye.
Mama ni mkubwa sana. Makofi mazuri. Piga makofi kwa mama yake wewe. Makofi kwa mama yake kabisa.
Sasa parmi familia sisi tuko wengi, wajukuu, wajukuruza, watoto, wakwe. Tuko na kijana wetu sasa na sisi.
Ndiyo.
Yeye ndio Papa Ernest.
Ndio huyu hapa papa.
Ndio huyo hapa.
Wiwi. Shemeji wa taifa. Shemeji wa taifa.
Sasa kule ametuambia mimi familia kule Trois Rivières kule pako kitu kule kizuri kule, kitu ke nimeona na kimeleta matokeo mazuri, kimeleta baraka.
Amen. Amen.
Tukamwambia ni njoo kitu gani hiyo sasa baba? Ase kuna dada mwa kule nimeona Trois Rivières, jinake dada Princess,
Ndio.
nimemuona. So kwa mawasiliano mimi na yeye pametokea tunda nzuri, pametoka tunda la baraka.
Mtoto ni baraka.
Biblia yetu inatuambia mtoto ni
Ni baraka.
mtoto ni baraka. Sasa ametuambia nina mtoto kule, na sisi kama familia, kwa upendo wetu, kwa mila yetu sisi tulipata tushinikize kijana wetu.
Amen.
Hatukutaka kijana wetu ake yepe kama gisi iko yatima, mtu mwenye ana familia, mtu mwenye haiko considéré mfamilia hapa, tunampenda ni mwana wetu. Tukasema njoo tukajikongola sisi wote masimu huku na huku matexto, tukaitana bandugu, tuorganize siku fulani tuende tushindikize mtoto. Sababu gani? Tunapata mwingine mambre mpya mfamie.
Familia. Ndio.
Tunapata mambre wa mpya mfamie. Na mtoto amezaliwa ndio. Colline, unisaidie mama. Colline.
Anaitwa Paulette.
Yeah. Colette. Njo tukasema huyu ni mmoja wetu sisi pia. Ni wa familia kawa na yeye pia. Unaona anaongezeka mu wajukuruza.
Ndio.
Munombre ya ule ule mama mti wetu Mfransa wanamtaka baobab, ndio baobab wetu. Sasa ndio tukasema kwa jina familia yote, acha tukuje tu tushinikize kijana wetu ili tuone mtoto mwenye ameongezeka ndani ya jamii. Sasa kwa jina ya jamii yote, kwa jina ya jamii yote tulikuja hapa leo kwa ajili ya hii baraka tumepata tena ndani ya familia. Na kwa hiyo tunasema asante sana kwa kupokea, kwa sababu mlikuwa na droit kutufukuza kwa mlango, lakini mmetupokea, mmetuheshimisha. Tunasema asante sana, Mungu awabariki. Na huyu mtoto ni mtoto wetu, ni wa familia.
Amen.
Princess naye pia ni mtoto wetu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Na mimi kama naweza sema Mungu abariki mtoto, amuzidishie maisha marefu, ajili yake wazazi wake wasikose kitu, akuwe baraka kwa familia pia na kwa taifa yote.
Amen.
Aendelea, endelea na kuwa, endelea na kuwa, endelea na kuwa, akuwe baraka fasi yote kwa taifa.
Amen.
Mungu aendelee kumbariki. Na wazazi wake pia Mungu awapatie hekima na maarifa ya kumulinda mtoto. Na kumuona.
Amen.
Amen.
Tupige mikono jamani, tupige mikono. Papa wetu. Papa wetu. Papa wetu.
Nitampatia. Sasa kwa hiyo natampatia mama yetu mtoto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema asante sana
Ule dada wamweke super glue pembeni.
kwa kuona kwa hii dakika mimi nafika hivi. Nilikuwa mgonjwa sana, sikuwa nategemea kama nitaweza kupata mtoto. Lakini Mungu alitenda maajabu, ananifikisha kupata mtoto. Tena sio huyu tu, niko na mwingine hapa.
Na mwingine ule
Mungu ni mwema. Niko na mwingine na mwingine atakuja.
Amina.
Na wengine.
Sina neno mingi sana, mimi nashukuru. Nasema asante.
Huyu mtoto salizaliwa, mamake aliniita kufika kwa hospitali, nikakutana hali ya mtoto iko mbaya sana. Mtoto wanamrudisha oksijeni, mtoto nikaona hali yake iko mbaya, nilikala kumagoti, napiga magoti, na sali na sali na sali, nasema Mungu usinipatishe haya, mimi na yako kama unipatisha haya.
Nasema sana huku nasahau huku nasema majambo.
Tenda ajabu, paisha hata dakika 5 mtoto ageuka. Vile vile nilisema, ikafika magharibi wakamtoa mwele oksijeni.
Amen.
Mpaka hivi nasema tu asante, mtoto iko na hali nzuri, sante yake ni nzuri na ndio vile ataendelea.
Amen.
Amen. Kwele kwa
Makofi makofi.
Makofi, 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 makofi.
Okay. Après ndo tunapresente. Kwa kumalizia, mtatusamehe sana. Gisi mila yetu tunafanya, na gisi familia pia tunafanya. Mama yetu pale
Sie tuko baavu Baminova
Ah. Okay.
atampatia dada princesse pale mtoto
kwa Sangala,
Mko bamushi yani.
amutie amupape sasa
Sangala
Bamushi.
kumgongo.
Okay.
Ni Bahavu sio Bamushi.
Ndio bale bale. Ni bamushi baba.
Amupape kumgongo.
Eh. Ni bamushi.
Ndio kuna bazibaziba, Bahavu na Bamushi
Yote ya.
leo mimi nakuya kumutilia mtoto
Bakabare.
Kumgongo
kumgongo,
Wow.
officiellement.
kesho ende kumasomo. Mama yake mimi nataka arudie kumasomo, aendelee masomo yake, akipenda naendelee kumasomo, nilete mtoto Moreali,
Ndio.
Ndio.
naacha kazi yote ndani ya mtoto.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen. Amen na nje useme amen. Nataka na huyu ni jina la mama yake ya huyu.
Okay.
Huyu ni Ngenze Boro, jina la mama yake ya huyu. Baba yake alipatia huyu.
Wiwi.
Oui, oui.
Kesho ende kusoko.
Champagne.
Kesho ende kumasomo. Ende kumasomo.
Kwega isomeshe za Uingereza.
Oui, oui.
Wewe
Oui, oui.
sisi.
Atamfunga.
Wow.
Ni heshima ya kidesturi. Hii ni mila na desturi inayoendelea mahali hapa. Wanasema hata mkienda Ulaya msisahau mila.
Mbona tepeta?
Hata mkienda Ulaya msisahau mila.
Piga mikono basi, piga mikono.
Piga makofi. Hii ni ishara ya heshima na mila za Kiafrika.
Hatuyamaliza, hatuyamaliza.
Hawajamaliza bado. Sawa dada, kata kigelegele, kata kigelegele dada, tuendelee.
Kesho tuseme
Niambie. Na nguo zimeletwa.
Ewa kaka, ile mabora ilikuwa hapa sasa, ile machakula ilikuwa sasa.
Okay.
Oui.
Sawa. Walete sale mabitu yote huko.
Machakula, ile machakula ikuye.
Mulete ile mabitu yote walete hapa.
Mlete ile machakula.
Vitu zao waleta ziko hapo chini zote mzee. Walete hapa.
Ile magaseke yote mwilete ile viko ile biseke.
Hiyo biseke yote ikue.
Ndio jina yake.
Ndio alisema sasa hivi biseke.
Biseke ndio wanavitaka.
Nyuma yako kwanza.
Idi. Idi, unatia ile nyingi
Na wao walisema wanaita ibiseke.
Na Rwanda unaita ibiseke.
Na Burundi maana yake ni ibiseke. Wote walisema ni ibiseke. Njoo msumba eh. Njoo msumba mbamushi.
Msumba.
Wako alikuwagi ni Burundi na Rwanda.
Yote viko.
Hivi sina tu ni Burundi na Rwanda hivi.
Acha vyote viko.
Binazidiana tu madese lakini viko.
Kama walitengenezaga.
Vinaweza ndio inaitwa misumba hii.
Babiana, mlete machakula babiana.
Kama mila kwenye mila na vitumia ni Burundi
Wanatumikisha.
na Rwanda.
Mlete mabiseke, mlete mabiseke.
Bahavu. Ah, sijui wanaita bako kama ina utani.
Nangu ni mwisho, mbona siona wanatumikisha kule kwenu.
Nini?
Mama mariage.
Niko.
Nimepanga taji.
Sio vya mamodele ndio zinazidiana lakini ni vyo vitu vyote.
Wala tata bafurero. Abo bote bote abo.
Ah, ndio hapana mufurero. Mufuliru. Mufuliru si mufurero. Banyamulenge wanaitaka bafurero.
Abo bote abo ni Barwande.
Woo! Kabla hujauliza ile swali, bangeongea kwanza na Princess, usikie labda selo peut-être wako na makonversation zao.
Ndio.
Juu nasikia mama yake mko anasema hata akimwachia mtoto aende kwa Montreal, aende kwa masomo. Peut-être wako na wewe uliza Princess niulize ama nisiulize. Princess ndio akwambie.
Iko alienda huko.
Hapo. Aende huko. Abarundi abarundi kazi. Woo! Bete.
Tunayo mafu yote mafu yote mafu.
Ndi.
Zamani kwa hakuna frontiere. Watu wote walikuwa wanatembea tu.
Balikuwa wanatembea kila mahali. Antuka.
Abaderanje chini.
Banajua.
Wanajua. Niliwaambia.
Ni Mkongomani? Ni wa kwetu?
Ni wa kwetu, ni Mkongomani eh?
Hana shida huyo.
Wote wanashangaa
Unaderanje watu chini.
Ya bintu babi bale twali bile. Bale twali bile.
Havielewi maybe kwa maana sasa basi za kuchezea mimi siko naelewa hata ninaendelea. Saa ya kucheza itafika bandugu, tumalize kwanza sherehe.
Badada
Niseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunashukuru sana kwa kutupokea yenu katika familia. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki. Unatuonesha upendo,
Mko napitia kule.
heshima, mnakaribisha vizuri, vinywaji vinajaa, chakula ni nzuri.
sana.
Amen.
Tunafurahi, furaha ipo.
Nafurahi kwa pembeni yangu.
Yaani furaha tele. Na iko pembeni yetu. Kwa kweli tunafurahi sana.
Amen.
Tumesikia neno kutoka kwenu, tulikuwa na mashaka, tunasema watu ni wametokea wapi, ni watu gani? Tumewapokea ndio kwa heshima na adabu, lakini vizuri tuwajue. Sasa kwa kweli mlituambia nyinyi wanani, mlituambia, mlitufafanulia kila kitu chote, na kweli tuko satisfait kwa sababu mmejieleza vizuri sana. Tunajua kama kuwako kwenu hapa kwa sababu ya dada yetu Princess, na mlituonyesha matunda ya Princess na babake ya Koilette.
Ndio. Amen.
Hamkutuambia jina, mtuambia jina ya babake ya Koilette
Sikia, attention.
Niliwaambia jina yake Ernest.
na ke Ernest. Hapa tuko, yani hapa tulikuwa kwa sababu ya Ernest pamoja ya ndugu Ernest na dada
Eva.
Princess.
Princess, na walituonyesha tunda lao, tunafurahi sana.
Ndio.
Maana hivi vitu vyote mliingiza mwa nyumba kwa sababu ya ile tunda ambalo yenye imepatikana, si ndio?
Asante. Ndio.
Manake hivi vitu vyote tunaona wameingia ibisekee mambo mengi sana.
Ya, tulikuwa tuyamaliza kusema kwa tumeleta kado.
Nashangaa bado
Aha.
Ya, kuko kile kado mwako ya mtoto wamempatia pale.
Ndio tumeiona.
Ndio, na kuleta vitu kushindikiza juu ya dada yetu Princess.
Maisha isekeli yote.
Sa familia yote tumejipiga piga huku na huku ili tupashe kuleta ka quelque chose au nom de la famille. Ndio mzee.
Kwa kweli kama jinsi ulisema tumewapokea vizuri na ukatushindikiza kwa maneno ya baraka.
Hii appareil gani?
Na wewe unasema kama mliitana huku na huku na huku mkaitana
Hii ni kamera ya video hii.
Ndio.
mkaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki, na hiki ni kitu moja cha
Ndio.
Tunazinunua
kinaonyesha upendo.
Ndio.
tunazinunua kwa mtandao ya eme.
Kwa kweli mwalimu, oh jamani, mtusikilize jamani.
Maombi.
Kwa kweli Mungu awabariki.
Amen.
Mahali mlipotoa hivi vitu vyote kwa kuonyesha upendo kwa dada yetu Princess, Mungu awazidishie, awabariki na endelee kuwalinda.
Kama kalifaranga. Ni dola ngapi aka?
Sasa tunaona mama yamuhekereje umwana, mtoto ashamtia kumgongo, ashampatia kabisa, iko huru kwenda sokoni, kwenda shuleni, kwenda mahali popote anataka.
1500.
Nasikia sasa vile nina maswali mawili ya kuuliza. Nitauliza kwanza limoja, kisha nikipewa jibu nitakuja ku swali lingine la pili. Sawa? Ni swali lizuri sana, hakuna problemu, hakuna shida hata moja. Ni furaha tele. Naona mmoja anaweza kunitizama na wananitia oga, lakini nisiwe na oga, ni jambo lizuri sana.
Natasema, natasema.
Tunapasha ogopa. Hatuogope, tuko tayari, kila kitu chote kitakuwa sawa.
Sawa, sawa, unasikia source ya mambo yote.
Tuko tayari.
Baoba ashaongea.
Baoba.
Baoba ashaongea baoba.
Famille Kawa oye!
Ado.
Tunaenea. Tunaenea. Amen. Baba Shagi.
Tulitaka kujua, tumesikia mama amesema, mama Baoba amesema kama amemtia mtoto kumgongo, so tunasikilizana, amemtia mtoto kumgongo akasema na kuacha huru. Uende sokoni, uende shuleni, ukitaka hata kuendelea ukitaka kuendelea masomo endelee na masomo. Na kama inawezekana uniletee hata mtoto Montreal, wewe usome zako, hakuna tatizo. Sasa mimi pale mimi na mimi nilikuwa nakuwa na swali nasema niache niulize hili swali kwa sababu linanikuja directement hemo, nilikuwa sijiatande kwa hilo swali. Mimi nimewazia kwamba kama sisi mlikuja kumwangalia Koilette na ni tunda leo na ndugu anasema huyu ni wetu kabisa. Mimi nilikuwa nawazia kama hapa hapa mtakuwa mnachukua tu mama Koilette na Koilette direct tunakuwa tunaenda naye kwa baba Koilette. Lakini niliposikia anasema aseme niletee mtoto Montreal uende shuleni, na kwa sasa vile na mashaka. Sasa ndio nimependa mtufafanulie pale. Ndio mama Koilette na Aisha kwa wa ndugu Ernest. Kwa mama Koilette na mama Koilette. Sasa mtuambie vizuri tuweze kujua. Asante, karibu neno kwenu.
Pastor atajibia. Mupige makofi pastor. Mupige makofi pastor.
Okay.
Pastor wetu oye! Pastor wetu oye!
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Okay, tunasikia swali lenu. Kama mlikuwa mnawaza tunakuya na kuchukua mwanamke wetu tunaenda pamoja. Sisi niwaambia sisi tuko na mila. Tuko na mila.
Tusikilize wandugu, sisi wenyewe sisi ndio wahusika.
Ya, tuko na mila na tuko na uoroza gisi tunafanya mambo yetu. Kama mama yake ya Ernest Yesu hapa haiko hapa. Yeye yuko kule Afrika.
Cha Burundi. Ni mama yake, ni mtoto wa mama yetu pale, mama
Mtoto wake wa kwanza, ifo seme bien.
Ndio mtoto wake wa kwanza. Sasa kwa kisa wameongea wao wawili, mama na mtoto pia na kijana. Wamesema kwanza twende kwanza tutizame kwanza mtoto. Tuye mtoto anaendelea aje? Hali yake ya afya ni aje? Mtoto amezaliwa Colette. Pia na Princess tujue anaishi mahali gani. Juu mimi mara kwanza nafika hapa na mimi kwa wengi sana hapa. Exactement.
Mimi natokea Ottawa.
Jana tukao Ottawa na mume wake.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mimi natokea France.
Mungu akubariki sana. Mama responsable. Mama irresponsable.
Sasa tukasema kama ni hiyo etape ya kwanza mnataka tufanye ile hatua ya kwanza, hakuna shida. Sisi kama familia tutafanya. Kwa kujulia kunene lenu, tutakuwa tena kikao kingine. Tutamuita mama kule Afrika. Tuambie etape ya kwanza ulitulomba tufanye, tulishafanya. Etape ya pili inafuatilia ni ya wapi? Ernest ataongea na mama yake, ataongea pia na bibi yake. Kisha baadaye patakuwa tena kikao ya familia, tutaitana huku na huku. Tutasema nini mpasha semeka. Njoo ile jibu letu.
Sawa sawa.
Na waza jibu iko wazi, iko clear.
Iko wazi.
Na inaeleweka.
Alikataa kuoa kwa juu watoto wa dada yake waanze kwanza.
Kama il faut bofu akusalimie kabisa, il faut bofu akusalimie.
Wanauliza hivi, ni célibataire? Na mimi najibia hivi. Kwa sababu ni homme responsable. Alisema mimi kwa sababu dada zangu mimi ndio nafanya gisi yote na nawahifadhi. Sasa nikapenda nioe, je kioa huyu mtu atakuja kuwasonga. Hata nitoe vyote nitoe. Sasa njoo huyu na wazee mmemuona.
Asante sana kaka.
Mnaenea?
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo lazima niparekodi kisha ya kuzigabula kama sasa tuvuruge kichwa.
Kama dakika 5 tuongee kama familia.
Hapo lazima tuparekodi. Umekubali?
Baadaye.
Hapo. Na tuko Bulaya, mkumbuke tuko Bulaya. Wabembe ni mabembe. Tuko Babembe. Mkumbuke tuko Babembe. Tunakamataza mingi. Na wakumbusha tuko Babembe, tunakamataza mingi. Kula piano.